Kwenye kikao kilichofanyika katika makao makuu ya chama cha Jubilee, tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC pamoja na chama hicho wamekubaliana kuhusu mikakati ya kuendesha chaguzi za mchujo wa wanasiasa wanaotafuta tikiti ya Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao.
We have agreed at the end of the meeting that we'll have a team of 3 from Jubilee to meet with a team of 3 from the IEBC so that this matter can be discussed further and we look for common ground on the outstanding issues.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati anasema kuwa wana uwezo wa kufanya chaguzi hizo, lakini itategemea mwongozo kutoka kwa kamati hiyo.
As a commission, we are working on the party nomination guidelines and regulations. But as you all know, party nominations are coming up in March, and therefore we shall engage Jubilee. They requested us to hold party nominations. We have a small team which will engage the party for purposes of working out the best way of how to handle it.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, chama cha kisiasa kinaweza kuwasilisha ombi kwa tume ya uchaguzi kusimamia uteuzi wa wagombea wake. Wakati huo huo, Chebukati amewahakikishia Wakenya kuwa uchaguzi mkuu utafanyika tarehe 8 mwezi Agosti kama ilivyoratibiwa, licha ya mahakama kuu kubatilisha zabuni iliyotuzwa kampuni moja ya Dubai kuchapisha karatasi za uchaguzi.
We have time. We have time to do another tender and procure ballot papers. The election is on August 8th. Ballot papers are some of the very last items we shall be getting for purpose of the election. So we have time, and if for any reason that time is compromised, the procurement law is there. We shall follow the procurement law and still make sure we have procure ballot papers for the election. We have very many options in the procurement law. There are almost 5, so they are at our disposal.
Ahadi ya Chebukati itawekwa kwenye mizani katika uchaguzi mkuu ujao. Wanachotaka Wakenya ni uchaguzi ulio huru na wa haki. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.